Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bana, ile taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa mtandaoni na kusemekana kwamba ni ya Forbes kwamba wametoa orodha ya wasanii 30 ambao wanaongoza kwa mkwanja mrefu sana barani Afrika, kama imeleta matatizo hivi. Nadhani kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao utakuwa umekutana na post ambayo Diamond Platnumz aliweka na kusema kwamba next time kama wanataka kumjua vizuri inabidi wamgugo ili kutambua ni kiasi gani ambacho anamiliki. Sasa kama imeleta matatizo hivi, tumeona mwanadada kutokea nchini Kenya ameweza kufunguka na kutoa ya moyoni kwamba kama amechoshwa hivi na kukera na imemkera kwamba anaomba Watanzania wamuache. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado. Katika kuhakikisha na kuletea hii story nzima, ni washukuru pia Tecno Mobile Tanzania pamoja na Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Wamehakikisha wanakuwa wadau wetu wakubwa sana kila siku. E bana, hii story inamuhusu msanii kutokea nchini Kenya. Hapa namzungumzia mwanadada AKOTHEE. Amechoshwa na mjadala ambao ulikuwa unaendelea mtandaoni mpaka hivi sasa, na ameamua kutoa ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinasemekana kwamba ni orodha ya Forbes ambayo waliitoa na kusema hawa ndio wasanii 30 ambao wanaongoza kwa mkwanja mrefu. Sasa kuna ambao walikuwa wanakubaliana nao, wanakubaliana na hiyo orodha ambayo imetoka, lakini kuna watu ambao wao walipinga kabisa na kusema kwamba hii orodha imezingatia nini? Hawa kweli ni Forbes wenyewe hawa? Kama ni Forbes wenyewe mbona wametuzingua? Haiwezekani, orodha haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hivyo miongoni mwa watu ambao walilalamika pia ni Diamond Platnumz. Yeye alisema kwamba next time wakiwa wanataka kutambua ni kiasi gani ambacho anamiliki yeye mwenyewe, basi inabidi wamgugo. Na basi kwa maelezo hayo tu ni wazi ilikuwa inaonyesha Diamond hakufurahishwa ama hakukubaliana na orodha hiyo ambayo ilitoka ya Forbes. Lakini baada ya hapo tunamjua Baba Levo. Baba Levo bwana ni chawa Pro Max ya Diamond Platnumz. Kwa hivyo yeye hawezi akaliacha ili jambo likapita tu hivi hivi. Kwa hivyo kilichokuwa kinafanyika, kila ambapo alikuwa akiojiwa Baba Levo, yeye alikuwa anasema kwamba hapana, wale sio Forbes, ni wapuuzi tu, wameamua kukaa na kuandaa orodha yao ambayo ilikuwa haijazingatia chochote na kuweza kuitoa. Kwa hivyo kwenye moja kati ya interview ambayo aliifanya Baba Levo aliulizwa kuhusiana na issue ya Forbes. Wakati anaulizwa tu yeye akasema bwana, hapana, wale sio Forbes, wale ni wapuuzi tu ambao wamekaa wakaandaa orodha yao alafu wao wenyewe wakaitoa. Alafu kwenye mfano wake wa kusema kwamba kitu ambacho kilimshangaza yeye Baba Levo ni kuhusiana na AKOTHEE kumzidi pesa Diamond Platnumz. Hicho kitu hakikumfurahisha kabisa. Yaani AKOTHEE amekuwa kwenye orodha, yupo kwenye namba za juu kuliko Diamond Platnumz. Tumeona kwenye ile orodha Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa 28 kwenye orodha ya wasanii matajiri zaidi barani Afrika, huku akiwa na umiliki wa utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5, jambo ambalo liliwashtua sana mashabiki wa Diamond Platnumz na likawafanya kwamba washangae waone mbona uongo. Na miongoni mwao ni Baba Levo, na kama alivyotolea mfano AKOTHEE alikuwa ni mtu wa 15 kwenye hiyo orodha na anamiliki dola za Kimarekani milioni 10. Kwa hivyo Baba Levo alivyoshangaa akaona haiwezekani kwenye hiyo orodha ambayo mtu wa kwanza ana umiliki wa dola za Kimarekani milioni 145. Huyu ni Youssou N'Dour akiwa anatokea nchini Senegal. Lakini pia wa pili alikuwa ni Icon akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 80, na watatu alikuwa ni Black Coffee akiwa na utajiri wa dola milioni 60. Kwa hivyo nadhani utakuwa umeelewa. Wanne alikuwa ni Wizkid ambaye yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 21. Sasa hiyo story imekuwa kubwa sana mtandaoni, yani maneno yakawa ni mengi zaidi, yani kila mtu anaongea la kwake, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Kwa hivyo hii story ikamfikia AKOTHEE. AKOTHEE yeye akaona bana, mbona imekuwa too much sasa, kila mtu analiongelea, alafu Watanzania kama wanamtolea macho hivi. Na yeye alichoamua ni kuposti video ya Baba Levo wakati anahojiwa na anaongelea kuhusiana na hiyo issue, alafu akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka: Hii kitu ya Forbes imekuwa kesi Bongo, alafu akaweka kama kiemoji hivi cha kufikiria. Kisa AKOTHEE, kwani mimi tu ndio msanii alikuwa kwenye hiyo listi? Akacheka. Kwani mumesikia niko na share Forbes? Hata hamna aibu jamani, si watu wajiheshimu kidogo? AKOTHEE mwanamke anawatishia hivi. Haya basi, mimi sina kitu, sina hata manini, akaweka makalio tu. Yaishe, yaishe, yaishe. Wacheni kutembelea, wacheni kutembea kwenye vyombo vya habari na jina la Le President, the president of single mother. Wakenya wamenichoka hivi, Bongo nikija itakuwaje? All Tanzania artists and the nation is rich. Nambari mtajipatia huko, mimi sijui mifuko zenu, mniache. AKOTHEE bwana ameomba Watanzania na wasanii wote wa Tanzania wamuache kwa kweli, kwa sababu yeye mwenyewe tu anajua kama ana uwezo kiasi gani na nyinyi wenyewe mnajua mna uwezo kiasi gani. Kwa hivyo story imekuwa ni kubwa sana kuhusiana na hii issue nzima ya orodha iliyotoka ya wasanii ambao wana mkwanja mrefu, wanamiliki mkwanja mrefu zaidi. Wewe unadhani ni nini? Ni nini shida hasa? Kwa sababu kila mtu amekuwa akijitapa na tuliona vijembe vimekuwa vingi mtandaoni, kila mtu anajaribu kugusia kwa upande wake, kila mtu anaona hii swala la wasanii ambao wametajwa kwenye orodha hiyo ambayo inasemekana ni ya Forbes ilikuwa imekosewa, lakini kwa upande wa wasanii wengine wanaona ni sawa. Sasa wao sijui kwa vile wanajua uwezo wao mfukoni mwao au kuna namna gani vipi? Diamond yeye hakufurahishwa kabisa na hichi kitendo cha yeye kutajwa kwenye orodha ya wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu, lakini kwenye orodha kama wamemkosea hivi, yeye hawajamtendea haki. Ametajwa kwenye orodha ya watu ambao wako kwenye 20 bora, huku yeye yupo kwenye 28 akiwa na utajiri wa milioni dola za Kimarekani milioni 5. Sasa Diamond sijui atakuwa na miliki ngapi kama hizo 5 walizomtaja amekataa, na tumeona anawezekana pia akawa na zaidi ya hapo, ndio maana amelalamika, kwa sababu kumtaja kwenye orodha ya watu 30 ama wasanii 30 ambao wanaongoza kwa mkwanja mrefu, alafu unatajwa kwenye namba 28, kweli hadi machawa imebidi waingilie kati. BABA LEVO anaona haiwezekani bwana, mbona Mshua anamiliki kiasi kikubwa sana, na akiangalia jinsi ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiendelea kugusiwa gusiwa, anapewa vichenchi na nini, inakuwa kidogo inaleta mushkili, na anaona kabisa hapa mzee wamemuonea bwana, inabidi awepo kwenye orodha sahihi ambayo yeye mwenyewe atakuwa anastahili, si ndio? Sawa, wewe una maoni gani? Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunapatikana kama Rick Media TZ, na utuachie comment yako, lakini pia hapo pia kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, alafu ukatuambia bwana ni nani ambaye unahisi kwenye ile orodha ya watu 30 ambao wametajwa na hiyo orodha ambayo inasemekana ni ya Forbes, nani alikuwa hastahili kuwepo kwenye hiyo namba? Wewe mwenyewe kabisa ukiangalia tu kama macho unaona huyu mtu hapana, hapa tutakuwa tumepigwa au tumedanganywa, si ndio? Sawa, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Rick Media ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya feel fresh tam kabisa. OG.